Bwana Yesu asifiwe. Na sitaki niudhi mtu, maana hapa ni mahali patakatifu. Bwana ainuliwe. Nimesoma ati kutumainia kivuli cha Wamisri, basi na nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Wale watu wanaotumainia Farao. Farao ana mambo, ana watu wengi ndani. Kwa Farao kuna mganga, kwa Farao kuna mchawi, wale wanatega wengine, wale wanasukuma wengine, wale wanafunga wengine, wanapatikana huko kwa Farao. Na neno la Mungu linasema ya kwamba watu hawa wanaotumainia kivuli cha Misri, basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Ndio maana unaona mafadhaiko imekuwa mengi kwa watu. Watu hawatulii, watu wanafadhaika, watu wanahangaika, mtu anashindwa nitafaulu namna gani, nitakuwaje kama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anaona ni kama Mungu hawezi. Nimeomba sana ni kama Mungu hawezi. Unashiriki jambo na dada mwenzako ama ndugu mwenzako, anakwambia unajua nini? Hata hiyo kanisa mimi huwa naenda tu, lakini kuna mahali ambapo huwa ninaenda ninapata msaada. Utasaidika. Na anakutoa kwa njia ya Mungu, anakupotesha, anakupeleka huko Misri kwa sababu wewe umekubaliana na ushauri wake, wewe unapotea. Na mwisho inakuwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwaza mtu. Bwana ainuliwe. Biblia inasema ole watoto waasi, tumemwacha Mungu, tumepotoka katika njia ya Mungu, tumetoka katika ukweli wa Mungu. Mungu akiwa juu mbinguni anaangalia na anatuhurumia, anaangalia, anaona watoto wangu wanapotea. Ndio maana amenituma na neno hili asubuhi ya leo ya kwamba tusipotee, tusitafute ushauri kwa waganga, tusitafute ushauri kwa watu wa mataifa. Bwana ainuliwe. Usitafute ushauri kwa mwanadamu, tafuta ushauri kwa Mungu. Mahali hapa pametengenezwa kwa ajili yako na mimi, ili kila Jumapili tunapokuja kuabudu mahali hapa, unatoka mahali hapa kama umejazwa, unatoka mahali hapa kama umepata ushauri wa kutosha, ndio wale watu wa mataifa wasikupotoshe katika njia ya Mungu, wasikutoe katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome 8. Inasema haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto hawataki ukweli, wanataka maneno ya kuwafurahisha na kuwadanganya. Biblia inasema maneno laini. Yaani mtu anapaka ulimi wake mafuta, anajua anakudanganya, lakini ananyorosha hiyo maneno akikwambia unaamini na kuona ni ukweli mtupu.
Maneno matamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto ambao wamepotoka, hawa watoto ambao wameasi, hawataki ukweli, ati hawataki hiyo injili ambayo inakata ndani. Wanataka ile nyororo, ile ya kuwadanganya, ile ya porojo. Watoto waasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki waonaji na hawataki watu watoe unabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Unabii kitoka watu watatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Muonaji akiweko wataki aone, si ndio? Wanataka wakae gizani. Yaani kupaka mafuta dhambi. Naona pale nyuma inasema kuongeza dhambi juu ya dhambi. Na leo hii niko hapa kuambia ya kwamba Mungu anataka tutoke katika dhambi. Mungu anataka tukue watakatifu. Mungu anataka akiangalia akiwa juu anaona watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Najua usiku ina mambo. Usiku ina maneno. Usiku ndio watu wanaenda kwa waganga. Unakuta mtu amebeba kabisa kuku amefunga kwa leso. Yaani amejifunikia ndani ya leso. Anaenda nayo kwa mganga. Na hawezi kujifunikia hata hiyo kuku mchana asubuhi kama hii, alete kwa nyumba ya Mungu, watumishi wa Mungu wakule. Unaambiwa leta hiyo kuku nyeusi, hiyo nyeusi ni mabawa tu iko juu, lakini nyama ni nyama ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe na mabawa nyeupe iwe nyekundu, nyama ni ile ile. Simletee kwa hizo kuku hapa. Situbariki watumishi wa Mungu kuku hapa, vile tunapeleka kwa waganga huko wanakuambia enda leta kuku, leta sijui elfu ngapi ndio mambo yako ikuwe mazuri. Hapa hapa tukileta ndio mambo yetu yatakuwa mazuri. Hapa tumekuja kutafuta ushauri, ushauri ambao hatutapotea njia. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mniangalilie sana. Nimesoma hivyo nikirukaruka na malizia. 18 inasema, kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu, kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu. Heri wote wamngojao. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Mungu anaonya mwanzo, anasema ole wao. Lakini tukisonga tukiendelea, kwa sababu ya maonyo, wakati watoto hao wanabadilika na wanageuka, wanatafuta njia ya Mungu, anasema kwamba heri. Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu. Kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao. Bwana Yesu asifiwe. Si tumrudie Mungu, tumrudie Mungu wetu. Kwa miaka ambayo niko nayo, nimefanya utafiti, nimeona mambo mengi mpaka nikahesabu, nikaona mambo yote ni bure. Mimi hata unikanyage kama ulikuwa unajua unanikanyaga, sitakasirika. Nakasirika nini? Hata ujifanye ulikuwa unapita karibu na mimi na unanigonga, ati uone ati mimi nitakasirika. Nakasirika nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwa unakasirika? Kama una hiyo shida ukuja tukuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wangapi wakikwaruzana kidogo kwa nyumba hawawezi kula? Ukuje tu hapa nikuombe. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwa sababu mlikosana kidogo, hautakula, hautakunywa, hautaongea. Kama uko hapa kuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tutafute ushauri kwake. Anataka tukuje kwake ushauri. Maana yeye akikushauri ndoa yako itapona. Akikushauri jamii yako itafaulu. Akikushauri hiyo kazi yako itafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka ushauri kwa mwanadamu? Utakuja kwangu na niambia, mwana, mimi leo tumekosana na mzee yangu, nakwambia kama ni mimi ningekuwa nimeshafunga vitu nimeenda kitambo. Sasa hiyo ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tutafute kwake mashauri. Anataka tujifunike kifuniko chake ambacho ni cha Roho Mtakatifu wa kweli. Wacha hiyo kifuniko ya Misri. Hiyo inakupotosha. Hiyo itakuhangaisha kwa maisha. Na mwisho itakuwa aibu. Kwa sababu utashindwa kuambia mtu nilienda mahali wakaniambia, na hivyo ndio imesumbua watu. Mtu anakushauri, anakupatia kitu hata yenye inamaliza boma yako. Anakuambia wewe enda panda hii kitu, umwagiliange maji kila wakati, ndio maisha yako inanawiri, na kumbe ndiye anaangamiza kila kitu kwa boma lako. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute ushauri kutoka kwa Mungu. Ninamalizia, wacha tuangalie Isaya hiyo 6 tu. Isaya 9. Nimeongelea mambo ya ushauri. Kama tumepata nitasoma Isaya 9:6. Ati maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ole wa watoto waasi. Lakini kwa hao watoto waasi amekuja akitupa ushauri akisema ya kwamba tukirudi kwake, yeye ni Mungu, atatushauri. Tumepewa mtoto mwanaume, yeye ana uwezo, yeye ana nguvu, yeye ni mshauri wa ajabu. Asubuhi ya leo tumeingia katika nyumba yake ili tupate ushauri kwake, tukuwe na uzima, tukuwe na nguvu, tuendelee kumwabudu na kumtumainia. Maana kwa Mungu hakuna kitu kinaharibika. Kwa Mungu hakuna kitu kinaenda kombo. Hata kama kuna hali unapitia, ikiwa umesimama kwa Mungu, huyo Mungu atakusaidia, utafaulu. Hata kama shetani atakupiga, hata kama atakuangusha, utainuka tena na utaendelea mbele kwa sababu ya ushauri wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute ushauri kwa Yesu. Yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni mfalme wa amani. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna ushauri wa ajabu. Yeye ni mshauri. Hautapotea, hata kupoteza. Ukikuja kwa Yesu kila kitu itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nakutia moyo, msichana yangu, kijana yangu, ninawatia moyo.
Tusitoke kwa njia ya Mungu. Tusiende kutafuta ushauri kwa wanadamu wengine, kwa watu wa mataifa. Wewe umeokoka, lakini unapatikana na mlevi ati yeye ndiye anakushauri, akwambie bwana, kunaendanga hivi. Anakwambia mimi mke wangu hawezi kunijibu mara moja, nimeweka yeye kofi. Sasa atakuwa anakushauri nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijana ambaye uko mahali hapa, unashauriwa na nani? Unatafuta ushauri kutoka kwa nani? Tafuta Yesu akupe ushauri. Maana Yesu akikushauri kama wewe kijana, hautakatia mke wa mtu. Si ni ukweli? Na si kuna vijana kama hao? Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye hata haogopi rika ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta ushauri kwa Mungu. Yeye atakuelekeza. Atakupa msichana mzuri. Utafanya harusi, tutashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Waachana na mambo mengine. Waache hiyo wizi. Waache hiyo utapeli na ujambazi. Na Mungu atakubariki. Na maisha yako itakuwa sawa. Vijana mlio mahali hapa, tafuta ushauri kwa Yesu. Wacha kutafuta ushauri kwa vijana wale wanalewa, wanavuta bangi. Atakupea mara ya kwanza, anakuambia jaribu leo. Ya kesho jaribu, ya tatu anakuachia sasa we mwenyewe umezoea. Unaanza kutafuta penye wanauza. Toka huko, achana na mambo hayo. Yesu anakupenda. Yesu anakujali. Wewe mama, mahali ambapo umefika hapo, hapo hapo ndio sasa Mungu akutie nguvu. Usibabaike. Unababaika nini? Usihangaike. Hata kama unakula mboga bila chumvi, usiambie mwingine. Sio ukiambia mwingine utakuwa umetangazia shetani. Ndiye atakucheka sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtumainie Mungu. Shida zako kuja mahali hapa, mwambie Mungu. Wacha mtu angalie akuone, akose kukuelewa, ajue wewe ni nani. Lakini wewe ujijue mwenyewe, ujue ya kwamba unamtumainia Mungu. Na Mungu atakubariki. Hautabaki hivyo. Tafuta ushauri kwa Mungu. Kwa Mungu kuna amani. Kwa Mungu kuna upendo. Kwa Mungu kuna ushindi. Hivyo tutafute ushauri wa Mungu, nasi tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Kila ambacho kimekutoa nyumbani, kama ulikuwa umeshushika moyo, mahali ulikuwa umefikia, unaona kazi yako ni kama imekulemea, ni kama inahangaika, inataka kuanguka, wewe simama, tafuta ushauri kwa Mungu. Hiyo ndoa umefika mahali umeona, umehesabu makosa, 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 sasa mpaka imekufikisha mahali unasema sasa ni kufunga vitu niende. Usifunge. Nenda fungua tu, hata kama ulikuwa umefunga kwa leso. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzee, kuna kitu umeangalia kwa mke wako ukaona sikuwa natarajia mambo kama hii. Sikuwa nafikiria kama huyu mwanamke anaweza kuwa na tabia kama hii. Hapo hapo kile umeona hicho ndio chukulia hapo na kumuombea na kutafuta ushauri kwa Mungu na kuendelea mbele. Umwangalie na umtazame vizuri, uone vile bibi yangu ni mrembo na ni mzuri. Wewe fikiria kwa hao wanawake wote 100. Huyo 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 ndio uliona. Wanabaki wangapi kwa 99? Mmoja huyo ndio wako. Hata ukitafuta tena upati kama huyo. Hata ukienda kuongeza hatafanana na huyo. Huko utachoka tu haraka, unasema wacha tu nirudi kwa huyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutafute ushauri kwa Mungu, na Mungu wetu atatusaidia. Mahali tumepungukiwa, tuko na mapungufu, Mungu atatujaza na Mungu atatuinua. Mungu atatubariki na kupanua mipaka zetu. Hatutafanana na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafanana na wamama wa ulimwengu. We mama ambaye umeokoka, wakati unakutana na mama mwenzako na amelewa, huwa Uko na nafasi ya kukaa kwa maombi na kuombea watu wengine na kuwashauri wasipotee, wasitoke kwa njia ya Mungu. Wale wako nje wakuje ndani. Tubarikiwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awainue na Mungu awabariki. Tutoke kwa hizo njia zingine. Sisi tumeasi, hatutendi haki, hatusemi ukweli, uongo imejaa, utakatifu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Uko na simu unadanganya, umesahau wewe ni nani. Mungu aturejelee. Ati na hivyo ndio watoto waasi wanapenda, wanataka hiyo uongo, wanataka hiyo mahubiri laini, hawataki kuonywa, hawataki kukemewa. Ukikemea mtu hii ni makosa, anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo neno hili limekuja, na nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya hili neno, baadaye nikaona kwa TV wanaonyesha Ruto na wale washauri wenye amechagua wengi na anawalipa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kama alisahau kuna mshauri, akaona nikiweka hawa watu wote wengi kuwa washauri wangu watanielekeza vile inatakikana. Lakini na si kweli. Mshauri ni mmoja tu, ni Yesu Kristo peke yake. Ndiye anaweza kukushauri na maisha yako ikakuwa sawa. Anaweza kukushauri na kazi yako ikakuwa sawa. Mimi nawaheshimu na nyenyekea mbele zenu ya kwamba Mungu awape kibali kwa neno hili ambalo kila wakati tunalipata mahali hapa. Mungu aendelee kutusimamisha imara, tusipotee na tusipotoke katika njia yake. Atusimamishe imara, tumkimbilie na kumtumainia. Mimi huwa najiuliza wakati ule kweli, kama ingekuwa ndio saa hizi ningekuwa wapi? Na nikajiuliza wakati mwingine, baba yangu yeye ndiye alikuwa dereva wa Jehovah Wanyonyi. Na yeye kuwa dereva wa Jehovah Wanyonyi, Jehovah Wanyonyi ni Mungu, haikumsaidia na haikutusaidia, kwa sababu hao waliona huyo ni Mungu. Na sasa sisi watoto wa dereva ambaye anaendesha Mungu, si maisha yetu ingekuwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona hiyo kitu hakuna. Ndio maisha yetu ilikuwa sasa tabu kabisa, hata kuvaa ndio shida. Unaona hawa watu walikuwa wanavaa hii manguo wenye nguo ya nylon, walikuwa wanaitanga viketera. Wanashona nguo, hata mtoto kijana anashonewa tu nini, nguo mrefu inafika huku hivyo hivyo, na anafunga kamba kwa tumbo, ati ni Waisraeli. Na wakati mwingine namalizia, ndugu yangu mwenye nimemfuata mara mbili, wakati watoto wamewasha moto wanacheza, mtu anaruka huku anaruka huku, alafu hiyo nguo ikashika moto. Kitambo mtu wa kumuokoa amufikie, tayari ilikuwa imeungua yote na imekatalia kwa mwili. Na unajua hii maisha ya utumwa ni mbaya. Watoto wa Mungu, tuache mchezo, tuache kulala. Imagine ndugu yangu huyo ameungua, mimi nilikuwa mdogo, lakini hapeleki hospitali. Anapelekwanga tu kwa Jehovah Wanyonyi huko, watu wanamwagia maji kwa hiyo kidonda. Mpaka ungeona kifua hiyo ni kama karatasi tu ilikuwa inashikilia, kwa tumbo unaona ni kama matumbo inaonekana. Lakini hawaendi hospitali.
Ushauri mbaya. Ati Jehova anawaambia yeye ni Mungu. Na vile yeye ni Mungu ako na dawa ya kila kitu. Tukigonjeka wanasema timaka bwangu mche kameji kama takatifu. Kimbia haraka muende maji ya utakatifu huko kwa walikuwa wanamuitanga kwa Rabi. Muende mlete wakupea hiyo maji. Hata kama ulikuwa umegonjeka namna gani, utaendelea kugonjeka tu mpaka vile utapona. Hakuna kuamka ati watakupeleka hospitali. Ona maisha ya utumwa kama hiyo. Hawakukuwa na mshauri, hawakukuwa na mtu wa kuwaelekeza. Tulipona tu sisi jamii yetu wakati mama aliamua kutoroka kwenda kwao. Alipofika huko wajomba wakasema ati baba anapata, wajomba wakasema mtoto yetu hawezi rudi huko kwa Waisraeli. Kama unataka arudi kwako, unatoka huko muanze maisha mengine. Na hivyo ndio tuseme mama alisaidia baba, ndio tukatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa hapa, wakati mwingine pia ni vizuri kuwa mshauri wa mume wako, ni vizuri kuwa mshauri wa mke wako, maana anaweza potea. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki.